Wanangomeni, haleluya, haleluya! Nashukuru sana, naomba tuketi. Naomba pigeni makofi mengi sana kwa Baba Kuhani. Baba, mimi nakushukuru sana kwanza kwa kunialika ili niweze kufika kwa wanafamilia wa Ngomeni na tuweze kuzungumza maneno machache pamoja na kusikiliza neno ambalo umekuja nalo ili sisi tuweze kushiba. Pigeni makofi mengi sana. Sasa hivi ni saa 8, lakini nilimwahidi baba kwamba lazima nitafika. Nilikuwa mbali na nje kidogo ya mji, lakini nikasema lazima nifike kwa familia Ngomeni ili niweze kuungana nanyi kumsifu na kumtukuza Mungu. Baba Kuhani, mimi ni mkuu wa mkoa niliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nilete salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapenda na kuwajali. Na watu wengi sana huwa narudia tena kusema, yaepukeni maneno yanayobeza watu waliopewa mamlaka na Mungu mwenyewe. Inawezekana kwa lugha ya kawaida hamtaelewa mamlaka ya rais. Mheshimiwa Rais anaweza kukaa pale Ikulu na akasema sitaki kuona mikesha ya aina yoyote ndani ya jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania, iwe ni ile inayohusu Mungu au ile isiyohusu Mungu. Na anaweza kukaa pale Ikulu akasema wala sitaki kuiona makanisa, wala sitaki kuiona misikiti, kama yalivyo baadhi ya mataifa huko duniani. Tumshukuru Mungu kwa sababu rais tuliye naye anaunga mkono juhudi za viongozi wa dini ambao nyakati zote wanatushibisha neno. Kwa hiyo nikisema tufunge na kuomba kuliombea taifa letu, tufunge na kuomba kumwombea rais wetu, tunamaanisha huo mguso ambao leo tunapata neema kukutana na kuhani katika madhabahu hii ya Ngomeni, kwa sababu ni kibali kilichotolewa na Mheshimiwa Rais kupitia Mungu tunayemwamini. Baba Kuhani, naomba tena niseme mambo machache. Leo umezungumza hoja kubwa sana kwamba wapo baadhi ya watu ambao wakati fulani hupenda kulichafua taifa letu. Hapa katikati mmesikia kuna upepo unapita pita. Karibu kila jambo linalofanywa watu wanasema ametekwa. Watu wanaogopa kutoka nje kwa sababu ya watekaji. Naomba mbele ya madhabahu hii, na kwa sababu najua madhabahu hii hunena kwa mtu yeyote atakayeongea uongo, basi kama nitasema uongo na ikaninenee mabaya kabla ya kuja kucha asubuhi. Naomba nieleze visa vichache sana, matukio machache sana, ili mpate connection ya namna mkoa wetu unavyokwenda. Siku chache zilizopita kuna mama mmoja alipotea. Siku ya kwanza hakuonekana. Siku ya pili hakuonekana. Kwenye mitandao ikajitokeza kwamba jeshi la polisi limembeba mama mmoja na limempeleka kusikojulikana. Baada ya vyombo vya dola kufuatilia, baada ya vyombo vya dola kufanya misako, ikatokea siku moja alfajiri sana, tukiwa tumepata ramani ya uingiaji wa madawa ya kulevya kwenye eneo la Kunduchi kule. Katika kufuatilia tukakuta kuna mfuko mmoja ambao hukufungwa vizuri.
Tulipousogelea tukidhani ni yale ni madawa kulevya yaliyokuja kurushwa na watu, tukakuta kuna kiganja kinachoonekana kwenye mfuko huo na mkono umepakwa hina. Tulipoendelea tena kufanya uchunguzi wetu wa kutosha, tukaona ni kama mwili wa mwanadamu uliocharangwa vipande vipande. Tulipofuatilia tena kwa undani, tukaona nguo ambayo amekuwa amevaa yule mama, tukagundua kwamba alikuwa ni mama kwa sababu ya ile hina na kwa sababu ya dela alilokuwa amelivaa, na kwa sababu tayari kulishakuwa kuna hoja polisi kwamba kuna mtu anatafutwa hajaonekana. Tukaomba ndugu zao waweze kutambua japo hata nguo kama ni huyo au la. Mama alikuja akiwa analia na akasema, huyu lazima ni mwanangu, ingawa sioni kichwa wala sioni miguu yake ya kuweza kutambua zaidi. Baada ya muda jeshi la polisi kafanya kazi yake nzuri, tukamkamata mtu aliyefanya hivyo, na baadaye akaja kuonesha kichwa alikotupa. Alikuwa ametupa kichwa eneo la Tegeta, nacho akiwa ameweka kwenye mfuko kama alivyoweka vitu vingine. Lakini kuja kufuatilia, ndugu zangu wana Ngomeni, huyu mwanaume aliyefanya hivyo alikuwa yuko kwenye mchakato wa kumchumbia yule dada, na alimweka kwenye gari lake, akaenda naye alikokwenda, na akamchinja, na akamtuma kijana wake akanunue mifuko, akamcharanga kama ng'ombe, na akaweka mwanadamu kwenye mifuko kama miwili au mitatu. Na mwisho wa siku jeshi la polisi likabaini, lakini kwenye mitandao ikaruka kwamba mwanamke yule ametekwa na jeshi la polisi, lakini kumbe amefanyiwa kitendo cha unyama na mwanaume ambaye yule dada alidhani amempenda. Jambo lile liliibua hisia kubwa sana, na ndio maana leo Baba Kuhani anasema tufunge na kuomba kwa baadhi ya mambo ambayo yanatokea, ambayo watu wamebeba roho mbaya ambazo hata shetani sijui kama aliwahi kuwa na nafsi hiyo au roho hiyo. Lakini jeshi la polisi pamoja na wananchi wote kwa ujumla mkaaminishwa kwamba yule mwanamke ametekwa. Jambo la pili, kuna mfamasia wetu wa hospitali ya Temeke, siku baada ya muda haonekani, baada ya muda haonekani. Baba mwenye nyumba akampa nauli kijana wa nyumba ile, akamwambia wewe nenda sasa nyumbani. Kijana akaona mbona ghafla, akaondoka. Alipofika nyumbani akawaeleza wazazi wake, huko nilikotoka nimeambiwa nirudi nyumbani, lakini nilikuwa sijajiandaa. Lakini kila nikiangalia, nilipofika Kibaha nikatumiwa nauli na baba mwenye nyumba kwamba kama nitaishiwa basi nimwambie. Anasema pia niliweka wasiwasi na mashaka kwamba mbona mama haonekani, alafu mimi naambiwa nirudi nyumbani haraka. Baada ya siku tatu harufu ikaanza kutokea kando kando ya nyumba yule mzee, kwenda karibu na mlango, amechimba shimo, wamemfukia mfamasia wetu. Maana yake ni kwamba kwenye vyombo vya habari kapita, mfamasia ametekwa, hajulikani alikokwenda na watekaji. Lakini vyombo vya dola, ndugu zangu wana Ngomeni, vinafuatilia na vimekwisha waweka nguvuni baadhi ya watu ambao wataeleza ukweli. Lakini kiuhalisia na kiukweli hakuna chombo cha dola kinachohusika, na inaonekana moja ya watu wanaoendelea kuhisiwa wamefanya mambo hayo ni pamoja na mume wa mfamasia wetu. Bwana pewe sifa sana. Matendo kama haya katika mkoa wetu ndio yanayoletwa na baadhi ya watu, yanawekwa kwenye vyombo vya habari, kwamba kuna utekaji. Jambo la tatu, kuna bwana mmoja naye siku ya kwanza haonekani, yuko pale Kigamboni, anaitwa Vincent. Ikatoka tena kwenye mitandao, kuna bwana mmoja Kigamboni haonekani, ametekwa. Katika kufuatilia siku ya kwanza, siku ya pili, yule bwana kweli haonekani. Kwenda mbele zaidi, vyombo vya dola vimeshachafuliwa navyo kiasi cha kutosha. Kuchimba kwa undani, kaonekana bwana Vincent ana madeni mengi pale nyumbani. Ameenda kuazima gari ya mtu, akaenda kuiuza. Anaogopa atarudije nyumbani, anaogopa atamwambiaje rafiki yake. Akajipoteza, akamwambia mke wake, usiseme nilipo, huku kwenye vyombo vya habari nimetekwa. Jambo la tatu, oneni nafsi za watu zinavyochezea mkoa, zinavyochezea nchi, zinavyochafua ulimwengu. Tukiwa kwenye jambo la Kariakoo, wenzetu akiwa kule chini wanapiga simu kwamba tunaombeni mtuokoe, tulikuwa 8, kuna mwenzetu amefariki, tuingizieni oxygen. Kuna mama mmoja akiwa nyumbani kwao, naye akawa anapiga simu kwamba yuko chini ya ardhi. Tukawa tunamtafuta, anajifanya analia. Mwisho wa siku tukampigia, tukamnyemelea, tukamkamata, yuko nyumbani. Tunamuuliza lengo lako nini? Hana hata cha kusema. Anacheza na akili za wanadamu. Tuliokesha karibu siku 5 hatujalala kuokoa wenzetu waliokuwa chini ya gorofa. Wewe ambaye uko mbali na ukweli, ukipata ukweli huo unaanza kutuona kama sisi ni wanyama ambao tuokoe watu kwa haraka, lakini kumbe mama huyu anacheza na akili za wanadamu. Jambo la nne limetokea tena sio muda mrefu. Haya ni mauaji ya ndani. Afisa mtendaji wetu wa kata tuliyemwamini wamegombana na mke wake, akaamua kumpiga na akamuua mtendaji wa kata ya Gongo la Mboto. Alipomuua naye akanywa masumu. Watu wakaanza kusema inawezekana polisi wamempiga mwanamke huyu. Inaruka kwenye vyombo vya habari, polisi ni madikteta, polisi wanaua. Wanangomeni, haleluya. Nimeona nichukue nafasi hii kidogo, baba kuhani, kuambia kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam uko salama sana. Tena uko salama kwa sababu Bwana Yesu Kristo ameuzingira.
Hayo makofi unayopiga sio makubwa, ungepiga makofi ya juu zaidi.
Na naomba niwaambieni ukweli, hata leo nimekuja hapa saa 8 hii kwa kumheshimu Mungu na kumheshimu Kuhani Musa aliyepakwa mafuta ili aweze kulihubiri neno lake na ambalo mwishoni tuweze kulifuata. Watu wengi wanaangalia mkoa wetu na kuhisi mkoa kama umepwaya. Huu sio mkoa wa vurugu. Huu sio mkoa wa mbwembwe. Mimi ni muumini wa kitu kimoja kinaitwa smart power. Mimi ni muumini wa kuongoza mkoa kwa silaha chache sana, lakini kwa uelewa mpana sana. Na ndio maana hata juzi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna hata mtu mmoja alithubutu kurusha hata jiwe na kufanya mauaji kwa mtu mwingine. Sio kwa sababu sisi ni wajanja sana, ni kwa sababu tunajitahidi kwa kushirikiana viongozi wa dini kuweza kuwaambia watu ilindeni amani hii, kwa kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Leo wanafamilia Ngomeni, msingekaa hapa, nendeni mkajiulize kwenye mataifa mengine hali ikoje. Lakini ndugu zangu, kwa siri tu, wakati fulani kinachopelekea kuchafuliwa ama kuleta maneno ya kuchafua Ni kwa sababu ya watu kuyasaka madaraka. Kwa sababu ya watu kuyasaka madaraka. Naomba niwape siri moja. Katika mataifa yote yaliyoendelea duniani hajawahi kuwa na uchaguzi wa mara kwa mara. Watu wengi mataifa hayo waliita ni mataifa ya madikteta, lakini ndiyo mataifa yaliyoshamiri leo kwa maendeleo. Nenda Dubai, jangwa limegeuzwa kuwa mji wa kivutio. Nenda Indonesia, nenda Malaysia, nenda mataifa yote ambayo yanakuja juu, nenda China ambako leo Tanzania tunachukua vitu China. Wameamua mpaka kumtangaza rais wao kuwa rais wa maisha, kwa sababu kusaka madaraka mara kwa mara kunachelewesha taifa letu. Nendeni hapa kwa wenzetu hata Kenya, kusaka madaraka ndiko kunaendelea kulididimiza taifa letu la Kenya, mpaka hata rais anasema Watanzania mnakuja juu kuliko nyie. Taifa la jirani likichafuka, maana yake milango yetu imefungwa. Ndugu zangu wana familia Ngomeni, tukawahubirie watoto wetu, tukahubirie vizazi vyetu. Amani ni mtaji kuliko kitu kingine chochote. Lingekuwa taifa jingine hapa, tusingekaa hapa. Lakini leo baba kuhani anahubiri kwa neema ya Mungu. Tunapata kuguswa kwa neema ya Mungu. Sauti yake tunaisikia kwa neema ya Mungu. Kwa sababu Mungu amekwisha alifanya taifa la Tanzania kuwa taifa la amani. Naombeni sana kwamba mkesha huu tunaokesha hapa, wacha watu wawatukane. Kila mara nasema kuna mikesha huko inaendelea ya watu wanakunywa bia. Wale watu hawajalogwa. Lakini sisi tuliokuja kwenye neema ya Mungu hii kusikiliza neno la mpako mafuta, eti sisi tumelogwa. Yaani sisi tunaotoka tumeshiba neno tumelogwa. Wanaotoka wamelewa hawajalogwa. Bwana pewe sifa sana. Ukitaka kuishika pindo ya Yesu Kristo usiachie. Na kama unaiamini madhabahu ya Ngomeni usiachie. Na kama unamwamini kuhani usimwachie. Na kama unaamini msalaba unaponya usiachie. Na kama unaamini damu ya Kristo inanena usiachie. Kwa sababu ndani yake ndiyo kuna neema ya uzima na neema ya uhai. Watu mtaani wanaongea mambo ya hovyo wakikuta watu wengi hapa. Wanasema haiwezekani, wale wana dawa za Nigeria. Kama dawa ya Nigeria inatukusanya kwa pamoja, kachukue na wewe. Kama dawa ya Nigeria inatuweka usiku huu, inatunyima usingizi, kabebe na wewe dawa hiyo. Lakini wanaosema hivyo wameishia kuwa na watu wawili watatu kwenye makanisa yao, wameishia kuwa na wivu mkubwa katika madhabahu hii. Shikeni pindo ya Yesu, maana Mungu ameshawasha tambi juu yenu. Isimamieni kweli mnayoiamini, wala msibabaike.
Yes.
Mimi najiuliza, watu wanakesha kwenye magesti huko sasa, wala hawajalogwa. Wanaokesha kwenye magesti hawajalogwa na michepuko kule hawajalogwa.
Hapo.
Lakini sisi tunaokesha hapa kwenye madhabahu Ngomeni eti tumelogwa.
Hapa. Hapo.
Hebu pigeni makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Wamama vigelegele. Yes.
Hapa mmeambiwa hapa na baba hapa kwamba haya maskrini mnayoyaona, hii madhabahu mnayoiona haijaombwa kutoka kwa wahisani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Imenunuliwa kwa pesa za aliyeguswa kutoa sadaka yake.
Amina.
Sasa sadaka inatolewa.
Ndio.
Mtu anasema ndio maana anaendesha gari zuri kwa sababu ile ni sadaka yenu. Wewe sema nitatoa zaidi ili gari zuri liendeshwe zaidi.
Amina. Yes. Woo!
Tusiangalie vitu vidogo tunapojenga ngome ya mioyo yetu.
Yes.
Tusiangalie vitu vidogo tunapojenga neema ya Mwenyezi Mungu kuwa na maskani imara.
Amina.
Haya yote tujue, hivi vitu vyote vinatakiwa vigharamiwe na Wakristo wanaoguswa.
Ndio. Amen.
Vinapaswa vigharamiwe na Waislamu wanaoguswa.
Amina.
Vinapaswa vigharamiwe na Wasabato wanaoguswa.
Amen.
Vinapaswa vigharamiwe na wote wanaoamini ngomeni kuna Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Yes.
Tuachane na maneno, na ndio maana ukikuta mtu anaacha Biblia, anaacha Qur'an ambayo ina sura nyingi, ina aya nyingi, ina juzuu nyingi, anaacha Biblia, vitabu vyote vya Agano Jipya na Kale, anaanza mahubiri yake kumfafanua mchungaji au kuhani, akianza kueleza kama vile hapa tunafanya maigizo, ujue shetani anajipenyeza kwake wakati Mungu amewasha taa kwenye ngome ya Yesu.
Yes. Hapo. Yes. Amina. Yes.
Naomba niwaambie tena, mmepata neema ya bure ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amina.
Ninyi ni zawadi ya Mungu.
Amen.
Kesheni mkiomba, maana saa yake ipo njiani.
Ndio. Amina.
Anasema jifanyeni kama mtu ambaye alikuwa ameenda harusini, anapokuja kugonga mlango wewe wa kwanza kumfungulia.
Ndio. Amina.
Na hiyo ndiyo maana ya mikesha, mkesha uliopata baraka ya Mungu.
Amen. Yes, yes, yes.
Haleluya.
Amina.
Baba, nimeona niyaseme haya.
Yes.
Nimeona niyaseme haya machache.
Amen.
Lakini mimi kama naamini ngomeni hapa pana mambo, basi na wewe mtumaini Mungu akuelekeze kwamba ngomeni pia kuna mambo.
Ndio. Amina. Amen.
Usije kwa mkumbo, isome Biblia.
Ndio.
Na Biblia sio tu kuisoma, pokea mafunuo, pokea neema, receive a grace revelation from God.
Yes. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes.
Ukishapokea neema ndio anakupa ukweli wa kwamba unachokifanya songa mbele, au unachokifanya usisonge mbele.
Ndio. Amina.
Lakini mimi naomba niwaeleze, mpo katika njia sahihi, wala hakuna majuto.
Leo. Yes.
Tushikamane, tuungane kama familia moja.
Amen. Amen. Amina.
Tumwombee pia kuhani wetu, tuombee neema taifa letu, tumwombee Mheshimiwa Rais wetu, ili damu ya Kristo ikaendelee kunena na taifa liendelee kuwa na amani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amina. Amina.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amina.